Kwa majina naitwa Joseph Modest Mkude, mkuu wa wilaya ya Kishapu. Nachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya, na ninawashukuru sana wananchi wa wilaya ya Kishapu kwa ushirikiano wanaoendelea kunipatia tangu Mheshimiwa Rais aliponiteua kuwa mkuu wa wilaya ya Kishapu tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka wa jana. Lakini leo tumekuwa na kikao cha kamati ya amani ya wilaya, kikao ambacho kimeonyesha ufanisi mkubwa sana kwa kuwa na chombo muhimu kama kamati ya amani ambacho kinashirikiana na serikali kwa kiwango cha juu sana. Nilipata fursa ya kuongea na wajumbe wa kamati ya amani, nimewaelekeza mambo mbalimbali ambayo serikali kwa namna moja ama nyingine tunahitaji na tunahitaji ushirikiano wao. Swala moja muhimu ambalo nimeongea nao ni kwamba tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu ya Tanzania ambayo ni tunu pekee tumepewa na Mwenyezi Mungu katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi kwa amani na utulivu. Kwa hiyo nimewaachia jukumu hilo wao kama kamati ya amani watajua namna ya kujipanga kupitia taasisi zao wanazoziongoza ili kusudi kuhakikisha kunakuwa na uendelevu wa amani na utulivu. Lakini pia tuilinde amani yetu hii ambayo tumejaliwa kwa kila nyanja. Na msukumo mkubwa ambao umetufanya tu 19 pajawahi kufanyika kikao cha kamati ya amani. Kwa hiyo tumeona tuwe na msukumo huo ili kuhuisha hasa kutokana na majukumu mengi ambayo serikali inayo katika kipindi cha mwaka 2022. Tuna jukumu la kuendelea kulinda na kudumisha amani, lakini pia tuna jukumu la sensa ya kitaifa itakayofanyika mwaka huu. Kwa hiyo hayo yote yametusukuma tuanze kujipanga awali. Tunafahamu kabisa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi sana kuhakikisha kwamba ameipa umuhimu sekta ya elimu, kwamba ipate miundombinu iliyo bora na hatimaye itumike, sio kupata miundombinu tu, lakini pia itumike. Kwa hiyo tuna zoezi la uandikishaji wa watoto awali, kuanzia awali darasa la kwanza, lakini pia na form 1. Kwa hiyo lote hili jukumu nimewakabidhi na kuwaambia kwamba hatuna budi kushirikiana na serikali kutoa elimu kwa jamii tuliyokuwa nayo ili kusudi iweze kuwafikia wananchi na wananchi hawa wapate mwitikio mkubwa kutoka viongozi wao wa dini na taasisi zote ili kusudi tupate kiwango kikubwa cha uandikishaji wa watoto awali, lakini darasa la kwanza na form 1. Nimetilia msisitizo pia kwa elimu katika nani zote, jinsia zote, kwa maana watoto wa kike wasipate mimba ovyo wale wanaojiunga shule kidato cha kwanza, malengo yao yatimie kumaliza elimu ya shule ya sekondari na hatimaye kwenda katika level ya juu na ya juu zaidi. Lakini pia nimesisitiza kwa watoto wengine watunzwe, wapate matunzo ya kutosha katika taasisi za kidini, kwamba hawa watoto wasiwe na tabia ambayo tofauti na malengo ya kujifunza. Hiyo viongozi wameitikia vizuri na kwamba watafanyia kazi mambo haya. Lakini pia mauaji ya vikongwe au wazee na walemavu wa ngozi kwa jina maarufu albino, pia nayo tumeona hili si jambo ambalo la kuendelea, tuendelee kukumbushana yasiwepo kabisa na yatokomee kabisa, wananchi wajali shughuli zao za maendeleo. Tumezungumza mengi kwa kweli. Nimefurahishwa na viongozi hawa kwa mwitikio na moyo wao wa kuendelea kushirikiana na serikali na kuambia kabisa, kusisitiza kwamba uvumi wa aina yoyote ule, kulitokea uvumi kwamba elimu sasa inarudi katika uchangiaji, kwa maana ya elimu haiko bure. Nikamwambia msemaji wa swala hilo Katika wilaya yetu ni mimi mkuu wa wilaya, ni kwamba wapuuzie uvumi wa aina hiyo, waendelee kuambia wananchi kwamba elimu ni bure kuanzia awali mpaka sekondari kidato cha nne na kadhalika. Kwa hiyo hayo yote ni mambo mazuri tuliongea na nimefurahishwa sana. Basi nitoe wito tu kwa wananchi kwamba wasikilize viongozi wetu wa dini, wasikilize viongozi wetu wa serikali, lakini pia na kutoa ushirikiano kwa viongozi wote wa serikali na watendaji. Upendo utawale ili kusudi tuweze kupata nafasi kubwa ya kufanya shughuli za maendeleo. Bado tuna majukumu makubwa sana. Sekta ya afya nayo tuna pesa nyingi karibu bilioni 2.4 ambazo zimegawanywa katika kuhuisha vituo vya afya, hospitali yetu ya wilaya na zahanati zetu. Kwa hiyo yote hayo majukumu ni kwa ajili ya manufaa ya wananchi. Pia na miradi ya maji ambayo tumesaini mikataba miwili itaanza kutekelezwa mwaka huu. Kwa hiyo kwa kuwepo amani na utulivu utatufanya sisi viongozi kusimamia vyema majukumu yetu na yale malengo ambayo serikali inawania basi inaweza ikatimia. Asante sana.